Unakuta mtu yupo incompetent, unaona. Kwa hiyo mwisho wa siku na hana hela, kwa hiyo atapataje hela? Kwa hiyo ni lazima aforce afanye kazi na broker au maybe akuintroduce wewe kwa broker au ingie utrade ya generate pesa ili apate hela yeye ya kurun maisha yake au ya kudeposit kwa broker. Kwa hiyo huyo ndio anayekuscam. Yaani wewe unatakiwa udeal, ukichoma akaunti yako unatakiwa udeal na huyo mtu ambaye amekuintroduce kwa broker. Traders ni wengi ila mentors ni wachache. Sio kila mtu ana uwezo wa kumfundisha mtu. Sio kila mtu. Sio kila mtu. Alafu kufundisha sio biashara. Kufundisha ni kama udaktari. Yaani ni kazi ya wito, ni kazi ya kujitolea. Unaona? Kwa hiyo yule mtu ambaye anafanya kufundisha kama ni biashara, sidhani kama anaweza akakupa ile value ambayo wewe unatakiwa kuipata. Mwisho wa siku atalipua lipua, atakuacha ukahangaike. Ila wapo watu ambao wanafundisha vizuri na wanakupa value ile ambayo una deserve kuipata, na ukitoka hapo ukienda kutrade na kweli matokeo utayaona. Kwa hiyo hakikisha unatafuta yule mtu au mentor ambaye atakuongoza kwenye njia sahihi. Sio kila mtu ambaye unamuona mitandaoni anaposti profit, screenshot za chati, sijui ni nini, ana uwezo wa kufundisha au anaweza akakufundisha wewe ukawa ni profitable trader. Unaona? Zile zinakuwaga ni chambo, mtu anatupa chambo yake, anatupa na ndoano, anasubiria wewe kuja uje unase kwenye ile chambo, akuvue, akupige hela yako, alale mbele. Hivyo kwa hiyo kuwa makini na traders wa social medias. Unajua katika utafutaji au upambanaji wa maisha kuna vitu vingi sana ambavyo tumekuwa tukivifanya, na kwenye hivyo vitu unajua kila mtu ana namna yake ya kupambana. Wengine wanapambana kwa njia ambazo ni halali kabisa na wengine wanapambana kwa njia ambazo sio halali. Pia hata kwenye hii industry yetu ya Forex kuna vijana ambao wanapambana kwa njia ambayo ni ya halali na wengine wanapambana kwa njia ambayo sio ya halali. Lakini pia hao hao wanaopambana kwenye njia ambayo ni ya halali, unakuta kuna matendo ambayo wanayafanya au vitu ambavyo wanavifanya vinachafua mapambano yao yaonekane kwamba sio halali. Siku za hivi karibuni kuna fursa, naweza kusema ni fursa ilikuwepo toka zamani, lakini sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana la hasa sisi forex traders na forex mentors tunajikita kwenye hiyo fursa. Na hii fursa ni fursa nzuri ambayo mtu akifanya seriously anatengeneza pesa nzuri tu, pesa nzuri sana nje na trading. Yaani nje na trading unaweza ukajikuta unakuwa na biashara nzuri tu ambayo inakuingizia pesa nzuri na pesa nyingi sana endapo utaifanya vizuri na systematically. Na hii njia ni njia ya kufanya kazi na broker. Yaani broker ambaye unamtumia unakuwa unafanya naye kazi. Nilijaribu kufanya research kwa sababu nikakuta asilimia kubwa sana, almost brokers wote ambao wana operate Africa wote wana program ya affiliate. Wote, haijalishi awe ni regulated broker awe sio regulated broker, wana program ya affiliate. Sasa na wakati nipo nafuatilia hivyo vitu nikawa naona complaints kibao kutoka kwa watu kwamba oh bwana, nyinyi mna wa introduce watu kwa mabroker, shit brokers. Unaona, mkisha wa introduce watu kwenye mashit brokers, nyinyi mnaingia partnership na brokers. Unaona, mwisho wa siku wale watu wanaingia wanachoma pesa zao, unaona, na vitu kama hivyo. Brokers ni scammer, mnashirikiana na brokers kwa scam wateja. Nikawa naziona hizo compliance nyingi sana, takriban kama mwaka mmoja na nusu hivi nimekuwa nikiziona. Nikasema sio mbaya, ngoja niende nikafanya research kujua ni kitu gani ambacho kinafanyika. Nikaingia field kama kawaida. Baada ya kuingia field, na huwezi kuingia field bila kufanya kazi. Unaona, lazima pia uwe part ya hiyo jana ili uone inafanyaje. Baada ya kuingia field na mimi pia nikaanza kufanya kazi na broker kuona je, hiki ambacho watu wana complain au peoples wanalalamika kwamba watu wanaskamiwa hela zao, au wanadanganywa then wanakuja kunaniliu kuchoma hela zao au akaunti zao ni cha kweli? Kwenye research yangu ambayo nimeifanya ndani ya muda mrefu, sitaingia deep sana kuhusu brokers, ila nimekuja kugundua kwamba cha kwanza, brokers sio tapeli. Hicho ni kitu ambacho watu wanatakiwa mkiondoe. Ni brokers wachache sana ambao hawapo regulated ndio ambao ni matapeli. Na nafikiri wewe kama forex trader, sio wajibu wangu mimi kukwambia kwamba broker huyu ni tapeli, broker huyu sio tapeli. Inabidi wewe kama ni forex trader ufanye research zako wewe kujua kwamba huyu broker ni regulated, huyu sio regulated, huyu ni tapeli, huyu sio tapeli. Ila nowadays tunaenda vizuri Africa, tunaenda vizuri. Hawa brokers matapeli tapeli wanaendelea kupungua kwa kiasi kikubwa sana, ambao wanaendelea kusustain kwenye industry wengi ni regulated. Sasa nikaja kugundua shida inakuwa ni wapi. Still bado brokers wanaendelea kuwepo ambao au matapeli, brokers matapeli, unaona, ambao wanawatapeli watu wanapungua, wanaelekea kupotea, wanabaki hawa brokers ambao ni regulated, lakini still bado complaints zipo kutoka kwa watu. Kwa hiyo nikakaa nikaangalia shida ni nini, kutafuta solution. Nikaja kugundua kwamba shida sio broker. Yaani broker hana shida kabisa, kwa sababu yeye broker anachojali ni biashara yake. Unaona kwamba broker ili aweze kupata pesa, kuna kama njia tatu hivi au nne za broker yeye kutengeneza pesa, sasa hawa regulated broker. Njia ya kwanza ya broker yeye kutengeneza pesa ni kupitia spread. Unaona, nikisema spread kwa mtu ambaye ana knowledge ya forex anafahamu spread ni nini. Afu njia ya pili ni kupitia commissions, unaona, ambazo anakuwa ana charge, unaona. Na njia ya tatu ni kupitia swap. Hizo ndo njia kuu tatu za broker yeye kutengeneza pesa, unaona. Kwa hiyo sasa ili aweze kutengeneza pesa nyingi inamaanisha kwamba biashara yake lazima iwe na mzunguko mkubwa. Na mzunguko anaupatia wapi? Mzunguko anaupata pale anapokuwa anapata clients wapya, au licha ya kupata clients wapya pia wale clients wanaendelea kuwa clients wa kudumu kwake yeye. Yaani mfano mimi najisajili kwa broker X hapa na kuwa ni client mpya kwake. Kwa hiyo sasa ili yeye aweze kuendelea kutengeneza pesa kwake au aendelee kutengeneza pesa, ni lazima mimi niwe na trade. Unaona, ni lazima mimi niwe na trade. Ni lazima ahakikishe ananiwekea mazingira rafiki ambayo yatanifanya mimi niweze kutrade vizuri bila usumbufu wowote. Na hayo mazingira rafiki, ukiangalia methods za withdraw, methods za deposits lazima ziwe rafiki, unaona, na vitu kama hivyo, na ahakikishe kwamba mimi nakuwa mteja wake endelevu. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo waka introduce hii program ya affiliate ambayo sasa unakuta trader yoyote, hata wewe ambaye hujui kitu kwenye forex unaweza ukajisajili na hiyo program ya affiliate, then ukawa unatengeneza pesa kupitia broker. Nataka unisikilize kwa makini ili uelewe hichi kitu kipo vipi. Unaona? Kwa sasa shida inakuja ni kwamba wale traders ambao wanakuwa kwenye ile program ya affiliate ndio tatizo. Unaona? Yaani wale traders ambao wanajisajili kwenye program ya affiliate ndio tatizo. Siku hizi tumekuwa na wimbi kubwa sana la mentors wasiokuwa na experience. Unaona kwamba mtu ameshafundishwa kidogo kutrade, anajua na zile basics na nini na nini, kaingia kwa broker akakutana na ile link ya affiliate. Uzuri hakuna restrictions ya wewe kuwa affiliate au IB wa broker. Unaona, mtu yoyote ana uwezo kuwa hivyo, then akafanya kazi na broker, akapata na broker akafanya kazi. Kwa hiyo sasa unakuta sasa hawa watu ambao hawana experience au hawana knowledge ya kutosha kuhusu forex ndio ambao wanawachafua mabroker na ndio ambao wanaichafua hii industry ionekane kwamba ni industry imekaa kitapeli tapeli ya kiwiziwizi, na ndio hao ambao wanauza ndoto feki, ndoto ambazo hazina uhalisia kwa watu, ili mradi tu yule mtu ajisajili kupitia yule broker ambaye anamtumia, adeposit pesa, atrade, kwa sababu tu ameuziwa ndoto ambazo hazina uhalisia. Kwa hiyo ndio maana unakuja kukuta kwamba watu watajisajili kupitia yeye, then watadeposit zile pesa, mwisho wa siku ndani ya muda mfupi wanachoma, hawatoboi hata mwezi, unakuta tayari wale clients wameshaunguza pesa zao zote kwa sababu ya hiyo hapo.
Na kwa nini unakuta mtu hana experience ya kutosha sokoni, hana experience ya yeye kufundisha watu, na hana tunasema ile consistency ya yeye, profitability yake pia bado ni ndogo, hayuko consistent. Unaona, ila tu kwa sababu ameambiwa bwana, unaweza ukafanya kazi na broker ukatengeneza pesa bila kutrade, tayari yeye anakuwa ameshavutiwa. Unaona, kwa hiyo kitu ambacho kinafanyika ni nini? Kwamba let's say mimi ndo trader, labda nimehudhuria seminar fulani ya broker fulani. Baada ya kufika pale nikahudhuria, actually zile seminar huwaga zinakuwaga ni nzuri sana. Unaona, zinakuwa ni nzuri mno ambazo zinajenga. Sema sasa watu tukiwa tunaenda pale au watu wanaoenda pale wanakuwa wanaenda na expectation kubwa, wanakuwa na ile hype, unaona, ya kutaka kufanya vitu haraka haraka vitokee kwa haraka, kitu ambacho kinatokea ambacho sio kweli, kwa sababu broker utaenda pale atakufundisha, atakuelekeza. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya pale ni kwenda sasa wewe kukaa chini kuanza sasa kujinoa vizuri, kuwa na skills nzuri, kuwa vizuri kwenye hiyo field. Sasa wengi hawafanyi hivyo, wengi wakienda pale, kwa vile broker amewapa na fursa pia ya kuwa affiliate wao, mtu akienda pale tayari anatoka pale yeye tayari ni nani? Ni mentor. Anaenda anakusanya kikundi cha watu, anawafundisha tu juu juu, ovyo ovyo, watu bila kuwapatia uhalisia wa biashara jinsi ilivyo. Then anawashawishi watu wa deposit pesa kwa yule broker, mwisho wa siku anawashawishi wa trade, wakisha trade wale watu wanachoma. Unaona? Kwa hiyo sasa hicho ndo kitu ambacho kinachafua hii industry na kuwachafua hawa brokers. Nafikiri brokers kwa wao wanakiona au wanakifahamu, lakini hawakichukulii maanani sana, kwa sababu wao wanachojali kwa wao ni nini? Ni biashara. Na moja ya kitu ambacho ndio hicho kwamba wao brokers, nafikiri pia brokers wanaweza kalaumiwa kwenye engo hiyo kwamba wao wanachojali ni biashara. As long as biashara inaenda kwao, wao hawana shida. Ila ni kitu ambacho walitakiwa wakiangalia kwamba yule mtu ambaye anakuwa affiliate kwao waangalie ni kwa namna gani wanaweza, I mean, anadili vipi au anaitunza vipi ile brand ya nini ya broker. Unaona? Kwa sasa ndio maana unakuta sasa wale watu wakishaenda kuchoma zile account zao kule tayari wanaanza kulaumiwa kwamba wao ni scammers, broker ni scammers, hao watu wanakula pesa na broker, wanatumia signals za uongo hivi na hivi. Ni vitu ambavyo sio vya kweli. Ila tu shida ni kwamba hao ambao wanawa introduce kwa hawa brokers na kuwashawishi nyinyi mdeposit kwa kigezo cha kwamba watawafundisha na kuwapa signal bure, hao ndio wana shida, hawawapi uhalisia. Yaani yule trader ambaye wewe anakuintroduce kwa broker, yeye ndio ana shida, hakupi uhalisia wa biashara jinsi ilivyo. Unaona, anakupa ndoto ambazo hazina uhalisia. Anakufundisha wiki moja, wiki mbili, tayari anakuambia deposit tuanze kutrade pamoja. By the time, na nikwambie kitu, ile pesa ambayo ukitrade sio kwamba yeye anagawana na broker, hapana. Unaona, yeye anagawana na broker sehemu ya faida, unaona, ambayo broker anakuwa anaipata. It means kwamba wewe utakavyo deposit uta trade. It means kwamba wewe utamtengenezea faida broker kupitia spread au kupitia commission au kupitia swap. Kwa hiyo ile faida ambayo broker anaipata kwa wewe unavyokuwa una trade ndio ile, kwa sababu wewe bila huyo mtu ambaye amekurefer wewe kwa yule broker, broker asingekupata. Kwa hiyo broker lazima atampatia commission, sehemu ya faida ile ambayo broker anakuwa ameingiza yule nani, yule mtu ambaye amekuintroduce wewe kwa huyo broker. Hivyo ndivyo ambavyo wanavyo trade. Kwa hiyo wewe hata ukitengeneza faida, ukitengeneza hasara, still broker biashara yake bado itaenda, kwa sababu ukipata loss broker atakuwa ametengeneza faida kupitia spread. Nichukulie mfano spread. Ukipata faida, broker atakuwa ametengeneza faida kupitia spread. Yaani faida ya dalali au broker iko pale pale, ni constant. Unaona, uchome upate faida kivyovyote vile, broker still atatengeneza nini? Faida. Unaona, ila broker hatatengeneza faida kupitia wewe endapo huta trade. Unaona, yaani kitendo cha wewe ku close tu order yako hu trade, broker hawezi kutengeneza faida. Ila ukifungua tu position then order ile ikaanza kurun, hata ukapata dola, ukatengeneza dola 1000 au dola ngapi, broker yeye kwenye ile dola 1000 yako hana chochote zaidi zaidi, yeye faida yake itapatikana tu kwenye ile spread ambayo ilikuwepo wakati ile position inafanyaje, unaifungua na kuifunga basi. Unaona, ambao ni opening price na closing price, buying price na selling price. Ndo Broker anatengeneza faida. Lakini kusema kwamba broker kwamba sijui ukideposit hela ile hela anaichukua broker moja kwa moja anakuja kudeposit, au mambo yalikuwa ni miaka ya nyuma kidogo, ambapo brokers walivyokuwa wengi wengi wale wezi wezi ndio walikuwa wanafanya hicho kitu. Ila nowadays brokers wengi ni regulated, hicho kitu naombeni mtoe wasiwasi, ila muwe makini na hawa watu ambao wanawaintroduce kwa mabroker kwa kigezo cha kusema kwamba watawafundisha bure, watawapa signal bure na kila kitu bure. Hakikisheni mnawachunguza vizuri. Je, wanachokisema au je value ambao wanawapatia ni nzuri? Unaona, yani value ambao wanawapatia ina thamani hiyo ya kufanya wewe uweze kuwa profitable? Kwa sababu mtu mwingine anakuambia atakufundisha bure, kumbe hata yeye mwenyewe anachokifundisha hakijui, hana hata experience ya mwaka au miaka miwili, unaona, au hata miaka mitatu hana, tayari anajiita yeye mentor. Hana hata consistency. Unaona, ukimwambia au kukwambia akupe moja ya akaunti yake ripoti ya miezi mitatu tu ya kuonyesha profitability yake au consistency yake, hana, anaanza kukimbia kona kona. Alafu kesho na kesho kutwa yeye mwenyewe sio profitable, alafu akufanye wewe uwe profitable, ni ngumu sana hicho kitu kuipata. That's why ndio maana watu wanaendelea wanazidi kuwa blame. Kwa hiyo hakikisha yule mtu ambaye kuwa introduced kwa broker sio kitu kibaya, ila yule mtu ambaye anakupa hiyo knowledge, hakikisha basi ni mtu ambaye amenyooka, ana knowledge iliyonyooka, ili kesho usiende kufanyaje kulaumu. Unaona, scamming tunafanyiwa na wale watu wetu wa karibu. Yaani anayekutapeli hatoki mbali, ni mtu wako wa karibu. Broker hakutapeli, ila anayekutapeli ni huyo mtu wako wa karibu ambaye amekuintroduce kwa huyo broker. Ila broker yeye hakutapeli. Brokers matapeli wapo, lakini wapo kwa uchache sana sana sana. Unaona, ila majority yao ni brokers ambao wamenyooka, hawana shida. Yaani ukitrade hata umetengeneza faida ya dola 50,000 au dola 100,000, uta withdraw atakupa. Unaona, ila shida inakuja kwa wale ambao wanakuintroduce kwa hao brokers, wanakuaga na tamaa, yani wameweka pesa mbele kuliko value. Ukirudi nyuma kwenye video yangu iliyopita nimezungumzia kwamba mentors wengi nowadays wanaweka pesa mbele kuliko ile value ambao wanaitoa. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo unakuta mtu yupo incompetent. Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku na hana hela. Kwa hiyo atapataje hela? Kwa hiyo ni lazima aforce afanye kazi na broker au maybe akuintroduce wewe kwa broker au ingie trade ya generate pesa ili apate hela yeye ya kurani maisha yake au ya kudeposit kwa broker. Kwa hiyo huyo ndio anayekuscam. Yaani wewe unatakiwa udeal, ukichoma account yako unatakiwa udeal na huyo mtu ambaye amekuintroduce kwa broker. Ila broker hana shida. Broker anatakiwa umweke pembeni. Ila huyo mtu ambaye amekuchomea account yake ndio inabidi ufuatilie sasa rekodi zake. Je, huyu mtu ana knowledge ya kutosha ya kunifundisha mimi? Ukishajiridhisha hapo ndipo sasa uingie sasa. Kama ana knowledge ya kutosha ndipo hapo uingie kufanyaje kutrade. Ila kama hana knowledge ya kutosha utaenda baadaye utalaumu bure tu watu, kumbe vitu vingine ulijitakia wewe mwenyewe. Unapokuwa unachagua mtu wa kufundisha, hakikisha unakuwa very very selective. Very very selective. Traders ni wengi ila mentors ni wachache. Sio kila mtu ana uwezo wa kumfundisha mtu. Sio kila mtu. Sio kila mtu. Alafu kufundisha sio biashara. Kufundisha ni kama udaktari. Yaani ni kazi ya wito, ni kazi ya kujitolea. Unaona? Kwa hiyo yule mtu ambaye anafanya kufundisha kama ni biashara, sidhani kama anaweza akakupa ile value ambayo wewe unatakiwa kuipata. Mwisho wa siku atalipua lipua, atakuacha ukahangaike. Ila wapo watu ambao wanafundisha vizuri na wanakupa value ile ambayo una deserve kuipata, na ukitoka hapo ukienda kutrade na kweli matokeo utayaona. Kwa hiyo hakikisha unatafuta yule mtu au mentor ambaye atakuongoza kwenye njia sahihi. Sio kila mtu ambaye unamuona mitandaoni anaposti profit, screenshot za chati, sijui ni nini, ana uwezo wa kufundisha au anaweza akakufundisha wewe ukawa ni profitable trader. Unaona? Zile zinakuwaga ni chambo. Mtu anatupa chambo yake, anatupa na ndoano, anasubiria wewe kuja uje unase kwenye ile chambo, akuvue, akupige hela yako, alale mbele. Hivyo kwa hiyo kuwa makini na traders wa social medias. Hakikisha una like, una comment na pia una subscribe. Pia kama una swali nyongeza, kila kitu naomba uache hapo chini kwenye comment, nitapita nacho, nitakisoma na nitakijibu, na kama kitahitaji maelezo zaidi basi tutarudi tena kukifanyia video.